Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote. Kwa kweli ni masikitiko kwa mji huu wa Mombasa tunavyochezewa kiriba kiriba godi na viongozi, hususan viongozi wa ODM wanatuletea karata hii inakula, hii haikuli. Tumeona matukio ndugu zangu nyote ya kwamba Shahbal aliwapigania ugavana na Abdulswamad ugavana, ya kwamba na sisi tumemwambia ndugu yetu Abdulswamad, Raila Odinga hawezi kukuchukua wewe ukawa gavana, la la la, hawezi kukuchukua wewe ukawa gavana. Raila Odinga angalia pesa, na hii tikiti tulikuambia atakayepewa ni Mheshimiwa Shahbal, kwamba Shahbal anakata sana kwa Raila, na Raila Odinga yofanya biashara. Japokuwa wewe unazungumza kwa wazungumza mambo mengi ndani ya bunge, lakini hayazalishi kitu chochote. Raila Odinga hata kama wewe wazalisha almasi, lakini humkatii, basi wewe huna kitu ndugu yangu. Na sisi tunajua wewe utaenda na tikiti ya KANU, si ODM, ni KANU. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, kwanza umetubwaga, umetudhalilisha sisi kama wananchi wa Mombasa County. Rasilimali zote za pwani zilikuwa chini ya himaya yako na yamekushinda kuregesha rasilimali za pwani. Leo wataka ugavana, sitajuza Mombasa kama Shahbal wewe, kwa sababu Shahbal si mwanasiasa, ni mfanyabiashara. Hii Mombasa za kuiuza, na wewe rasilimali zote za pwani ulikuwa wazielewa zaenda wapi, na umenyamazia mpaka sasa wataka ugavana. Sasa kwa hivyo nyote hali moja, hali ya mkeka, hali ya gunia. Pili, Mheshimiwa Abdulswamad, sisi tumekushangaa jambo la Kiislamu huenda lifanyia siasa jambo la wakfu. Kwani Mwijabu hawapo? Mwijabu wako wenyewe wanaofanya haya mambo, na lakini mpaka leo hatujajua hatima ya mambo ya wakfu, hatujaelewa. Leo ndapeleka mswada huu ndani ya bunge, hatuelewi mswada wa Waislamu wapeleka vipi ndani ya bunge, Mheshimiwa Abdulswamad. Tatu, tunashangaa sisi kama wanajukwaa wazi, jukwaa huru la maoni, ya kwamba leo tunamuona gavana wa Mombasa ambapo kuwa alitozwa faini ya 200,000 ndani ya koti, mpaka leo hajalipa pesa hizi. Kwa hivyo huyu anastahili kuwa a step aside, aachie deputy governor achukue uongozi, lakini tunaona kwa vile anasupport BBI basi hawezi kushtakiwa. Sasa hatuelewi ni watu wangapi ambao wanafuata katiba na ni wangapi hawafuati katiba. Haya ni masikitiko makubwa sana. Lakini swala lenyewe liko hapa ndugu zanguni. Leo shule nyingi za Waislamu zimechukuliwa ndani ya mji wa Mombasa, Miome, Hamisi zimechukuliwa na wasiokuwa Waislamu, na tumeona ndugu zetu wengi shule zao zile ambazo zimechukuliwa wameregeshewa. Vipi viongozi wetu wa Kiislamu hawapiganii mambo kama haya nao yakarudi kwa Waislamu? Leo Waislamu hata kujikomboa kupata hospitali moja angaa mbili za Waislamu hamna. Alafu la kusikitisha zaidi, Mheshimiwa Abdulswamad, ya kwamba wakfu wasimamiwa na wasiokuwa Waislamu. Sasa hatari iko hapo ndugu zanguni, na wao kama Waislamu wamenyamazia jambo hili. Leo wale wasimamizi wa wakfu wanachaguliwa na county commissioner. Hatari. Sasa sisi tunawaambia hatari ambayo iko Mvita ni kwa Machele. Machele ataka ubunge wa Mvita, na kule hali alipatiwa tenda ndani ya Jomvu na hajatekeleza hata tenda moja ndani ya Jomvu. Barabara ya Aldina mpaka Jomvu Mikanjuni mpaka leo aliopewa ni Machele na hajaifanya. Kwa hivyo tunakwambia Machele, hizi pesa kama ulikuwa umepewa kufanya kampeni ndani ya Mombasa, ndugu yangu, regeshia wakazi wa Jomvu fedha zao, ama tenda imekushinda regesha fedha bila kuaibika, ndugu yetu Machele. Na sisi tunawaambia wanamvita, angalieni sana viongozi watakaowafaa kama Shalo. Shalo ni kiongozi mwenye maono, na Shalo huyu alipoanguka hakuchoka, bado anazunguka Mvita akisaidia vijana, kina mama, na hali yake ni ile ile la kusaidia. Lakini kama watu wa Mvita mnapenda pesa, Shalo hana pesa, mtambwaga. Lakini mkitaka pesa, Machele yuko nazo, mtachukua pesa kwa Machele, alafu mtakujalia tena vile vile. Ombi langu mimi naambia wanamvita, kura mpatieni ndugu yenu Shalo. Shalo ni kiongozi mwenye maono, kijana mdogo mwenye maono, mwenye ari na mwenye kuumia moyo wake na wakazi wa Mvita. Kwa hiyo tunawaomba nyinyi wakazi wa Mvita, kura mumpatie Shalo, insha Allah mumpatie Shalo. Shalo ana maono mema, ana mazingatio na ana vision ya kuangalia vijana watawapeleka wapi. Lakini mkichagua Machele mutalia. Tena nawaambia mkichagua Machele mutalia wakazi wa Mvita. Kwa hivyo jamani, ni muangalie Shalo kipindi kilichokwisha hakuwakimbia, alikuwa yuko na nyinyi bampa tu bampa mpaka kesho yuko na nyinyi Shalo. Lakini leo kama nyinyi mwataka shi Machele yuko nazo, Machele atawapa, alafu mtakujalia nyinyi na Machele. Machele huyu nyewe mlisikia jina Machele nyinyi? Machele ati pochi nene. Mwataka kulia na pochi nene, mkishapita huyu hamtamuona. Kwa hivyo nawaomba na wasii muwe munifikirie sana, mumpatie Shalo kura awe mbunge 222 wa Mvita. Nne, tunaomba dada yetu Mheshimiwa Ashu, Mwenyezi Mungu anjalie ampatie afueni, lakini najua Bi Ashu ni mtendakazi. Sisi tunashukuru eneo la Jomvu alitupatia matanki ya maji, kina mama wajisaidie kwa biashara ya maji na kupatia vijana pesa za kujifungulia miradi. Tunashukuru Mama Ashu kwa hilo, pongezi sana. Lakini wale wote waliompinga Mama Ashu tunaona kama bado ni vikaragosi, hawana lolote ambalo watakalofanyia wananchi. Lakini tunamuona Mama Ashu anajitokeza mashinani na kuuza sera zake. Kwa hiyo mama, tunakupongeza kwa kusaidia vijana, lakini ombi langu mimi kwa kweli Mama Ashu ni vijana wengi ndani ya Mombasa hawajaenda shule. Sijui tutawasaidia vipi ama utawasaidia vipi vijana hawa. Kwa kweli ni masikitiko, hata county government imeshindwa kuwasaidia vijana hawa. Leo tunaona vijana wengi wanashikwa kwa sababu ya barakoa ndani ya Mombasa, lakini kuwasomesha wameshindwa. Na gavana huyu hatuelewi sera zake ni zipi. Sera zake za kwenda kujivinjari kula pare. Kwa hiyo tunamwambia gavana, elimu kwanza, kama vile mbunge wa Nyali alivyoanzisha elimu kwanza, mbunge wa Kisauni Bwana Ali Mbogo anavyoonyesha hali ya kujenga madarasa kama vile Mohamed Ali, lakini tunaona matatizo ya Mvita kwa Mheshimiwa Abdul Swamad, hajajenga hata shule moja ndani ya Mvita. Leo kuna kiwanja ndani ya Makande Primary kimegradiwa, anakuambia hiki kurudi mpaka apate ugavana. Nani atakupatia ugavana wewe Mheshimiwa Abdul Swamad? Kama wewe sasa hivi ubunge umekushinda kukomboa wakazi wa Mombasa na rasilimali zote za Kenya nzima uko nazo mikononi mwako. Leo rasilimali za pwani zaenda za kushinda, wajatuambia nini wewe Mheshimiwa Abdul Swamad? Kwa hivyo sisi kiongozi ambao tumetumainia hapa wa ugavana ni wawili tu, ni wawili tu, UDA na wenzake. Kwa hiyo sisi tunawaambia ndugu zetu, kama kweli mna hali ya kukomboa huu mwambao wa pwani, basi tufocus, tuangalie viongozi wenye maono, si viongozi kama kina Shaban. Shaban aliambiwa yeye Shaban alikwenda kazuia mradi wa Pakistan. Yeye baadaye akaingia kwa Dema kwenda kuchukua ule mradi wa Pakistan, kumaanisha raia si chochote si chochote si chochote si lolote, kuwa yeye haja yake ni pesa. Haja yake si raia. Raia wapige kura baki madarakani, azidi kuiuza pwani ama Mombasa. Kwa hiyo mtu namna hii ni hatari sana, mtu kama Shaban. Kwa hiyo tunawaambia mjue wananchi wa Mombasa County jinsi ya kuchagua viongozi wetu. Kama sisi kama wanajukwaa wazi la uhuru la maoni, tunawaomba safari hii sisi tuwe na viongozi wetu independent, kuanzia MCA mpaka magavana kama tutaweza. Tusichague chama, tuchague mtu jamani. Mwisho kabisa, mimi nawaomba wakazi wa Jomvu, wakazi wa Jomvu tuangalie viongozi wenye maono na viongozi wenye kujali wananchi, si viongozi ambao hawatembelei wananchi, viongozi ambao hawajali hata ninio. Ndani ya Jomvu kuna matatizo mengi sana. Ndani ya Jomvu vijana wengi hawana ajira. Ndani ya Jomvu tunasikitika sana leo, vijana wengi kuanzia Kibarani mpaka Miritini watu wanatatizika. Tatizo la maji ni haba sana. Juzi nilifika Kibarani hapa ndugu zanguni, nakuta matatizo ya maji kibao, watu wanalia na maji, hawana hata matanki ya maji, maji hayajaenda Kibarani hapa hata maji hakuna, hata pipe moja ya maji, na tuna viongozi MCA. Jamani, tuna matatizo. Alafu leo tunaona MCA huyu huyu wa Mikindani eneo letu Bwana Renson Toya ambaye alitaka kiti cha Kenya Port Authority akaangushwa, aje ataka ubunge. Ubunge gani na raia kwa amekushinda Bwana Renson Toya wewe? Leo Toya hata kutembelea wananchi anaona haya, alafu anasema ataka ubunge. Ubunge utaupata wapi wewe Toya? Mimi nakwambia Toya, ndugu yangu, wewe pata mshahara wako ule, pata mshahara wako ule, wacha kujichachawiza na ubunge. Ubunge huwezi upata ndani ya Jomvu. Jomvu sasa hii watu wameamka, ndugu yangu Toya, wacha kuchezea watu. Wewe unatumika tu na viongozi fulani tunawajua ambao wanakutumia wewe.
Pale Kenya Port Authority ulikuwa unatumika, wananchi wa poti wale wafanyikazi wa poti wakaamka wakashtuka, huu ni game inachezwa, ndio kaangushwa. Na hapa Jomvu pia hutapata hata kura ngapi, mimi nakuhakikishia bwana Toya ya ubunge. Ubunge tunamjua mbunge wa Jomvu ni nani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.